Sawia, huduma za matibabu katika kaunti ya Kilifi zimeathirika pakubwa kutokana na uhaba mkubwa wa wahudumu wa afya katika vituo vya matibabu vya umma kwenye kaunti hiyo. Uhaba huo wa wahudumu unawalazimu wagonjwa kulazimika kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kuhudumiwa. Kulingana na mkuu wa kitengo cha huduma za afya kaunti ya Kilifi, Jessica Deche, serikali inaangazia sana ujenzi wa vituo vipya vya matibabu bila kuwaajiri wahudumu wengine kujaza pengo lililopo.
Nurses hoye! Nurses hoye! Jamani, jipende ujipe na yani nafasi jamani.
Right now, we have well almost like 160 facilities right now. So you'd say like we have many nurses, but compared to the demand on the ground, I've said it earlier, we are operating well below average, well below 50%. If the county could work towards moving to at least above 50, we would be better placed.
Every year, every 6 months KMTC ina churn out nurses. Nurses wanatoka wengi sana katika vyuo vya ufunzi, lakini ukiangalia absorption ama ile employment ya wauguzi iko chini sana, sio kwa national government, sio kwa county government. Ni jambo ambalo tungeomba likuwe ni kama janga kama mnataka kuona huduma bora.
Muuguzi anaishi maisha kama yule mwananchi mwingine. So mishahara ikiwa imechelewa inaathiri hivyo hivyo, kwa sababu huyu muuguzi ana watoto wa kupeleka shule, muuguzi ana nyumba anataka kulipa rent, ana shughuli zile zingine kama mwananchi yeyote. Kwa hivyo inamwathiri pia, kwa maana sasa, na wakati mwingine inaweza kumwathiri na ika-affect hata kazi, performance ya kazi.
Kuna mambo mengi ama kuna mahitaji mengi ambayo tumeletewa kama county government na wote ni wetu. Sasa tukasema wacha tuanze na hawa wengine, lakini mimi mwenyewe kwa sababu nimeingia katika lindi hili, ninawahakikishia ya kwamba katika ile budget inayokuja ya mwaka ujao lazima tutahakikisha kile kiwango cha wauguzi kimeongezwa. Hivi hatuwezi kuwaridhisha tukasema tutawapatia kile kiwango wanachotaka.
Na kwingineko, viongozi wa eneo bunge la Mbalambala wameelezea kuridhishwa na tume ya ugavi wa ushuru CRA kufuatia usambazaji wa fedha za kusawazisha maeneo. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Sankuri Abdurrahman Mohamed, ambaye pia ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la Garissa, viongozi hao wameridhishwa na hatua ya tume hiyo kutengea eneo hilo kima cha shilingi milioni 212.
I have seen other leaders complaining about population over the allocation of the funds. I last checked the constitution and it says that population was not factored in allocating the equalization fund. It is the vulnerability or the marginalization of the area that was being allocated this fund. I believe and know that the government of Kenya knows historically that Balambala constituency have been marginalized since the birth of this great country.
The CRA, Commission of Revenue Allocations. Yesterday we had a meeting with them at Shimbiri, which is in Balambala sub-county, whereby the committee from the five wards have been called and trained more about the equalization funds. And we are very much happy that this equalization funds has come to the right times.
As you know, the people of Balambala constituency have been marginalized for so long. Compared to other constituencies that are within Garissa County, that receive huge sums of money from the donors, from the organizations, from the World Bank. For Equalization Fund, Balambala received 212 million. That money was allocated to Balambala in reference to marginalization. This money is not the constituency development money. It is not county government money. It is a stand money, stand loan money. It is a stand money that has its own account, special purpose account called Equalization Fund.
Na viongozi wa kanisa katika maeneo ya Homa Bay na Migori wamejitokeza kupinga vikali pendekezo la kuongeza ushuru kwenye mswada.